Walau hakuna mtu aliyedhurika. Hatutaki kusema kuwa hii nguvu ilikuwa bure iliyopotea, lakini tunasema kuwa ukiachiwa nguvu unajipa moyo, unamwomba Mwenyezi Mungu, unaendelea na safari. Kwa hiyo naomba niwatie moyo hawa ambao wamepata athari ya kuunguliwa maduka, uhai wako ni wa thamani, bado ziko namna nyingi za kuendelea kufanya biashara hii. Kwa hiyo tusife moyo, tujue kuwa bado maisha yanaendelea. Na saa nyingine unapataga habari kutoka kwa RPC mtu amejinyonga. Ukitafuta sababu, mbona sababu hii ilikuwa inatatulika? Sasa hapa je, kwa kuta mtu ana deni benki akasema sasa maisha yamefika mwisho, hayajafika mwisho. Nipongeze sana na niwashukuru zimamoto, sababu walikuwa wa kwanza kunipa taarifa, lakini baadaye mkuu wa wilaya akanipa taarifa. Na wenu ndio ulifanya pia angalau baadhi ya vitu vimeweza kuokolewa. Lakini niwashukuru kwa kuweza kushirikiana na wenzetu ambao walipata athari kuokoa vitu, lakini pia niwapongeze kwa sababu sijui sijapata taarifa, lakini kwa naambiwa vilivyookolewa vimehifadhiwa, viko salama, na hapo hapo niwapongeze. Sasa yako mambo machache tu ambayo yamesemwa. Tunasema ajali haina kinga, lakini ziko ajali zingine zinaweza kuwa na kinga kwa kutumia maarifa na juhudi na vitu vingine, lakini madam limeshatokea tunatakiwa tuchukue tahadhari ili kusitokee mengine yanayofanana na haya. Mji wa Dodoma ni kati ya miji michache kwenye nchi yetu ambayo umepangwa vizuri sana, una mpango unaoelezeka. Mpango huu wa CDA mnajua walikuwa hapa na wapi wakipanga kila sehemu. Ni imani yao kuwa yanapotokea majanga kama haya kunafikika, kama ambavyo tumeona magari ya moto yamefika, maana maeneo mengine hata kufikika huwa hakufikiki. Kwa hiyo hilo ni sisi tunapata faraja kwa Dodoma unapotokea majanga namna ya kufika kuokoa ni rahisi. Lakini juhudi hiyo ya serikali ni lazima iendane pia na utashi na utayari wa wananchi kupokea zile taratibu mbalimbali ambazo zimewekwa ili uokozi huo na mambo mengine yanapotakiwa kufanyika yafanyike kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hapa kuna mambo ambayo tumeambiwa baada ya tukio hili yapo yanayoendelea kufanyika. Mojawapo ni kuendelea kujiridhisha na chanzo sahihi cha moto, ili wenzetu wataalamu wanapofanya kazi zao wazifanye kwa urahisi zaidi. Na mimi niombe niongezee timu hii, maana kwa maneno ni kama zimamoto wanafanya peke yao kazi hii, lakini naomba niwaongezee timu, iongezeke mtu wa TANESCO hapo, aongezeke mtu wa polisi hapo, aongezeke mtu wa jiji hapo. Kuna vitu vingi vinahitaji upana wa sekta mbalimbali kuweza kujiridhisha ili kupata hayo majibu. Tuseme sasa TANESCO tunahisi ni umeme, mkaangalie na wewe, tuwe tumemaliza vyote kwa wakati mmoja. Lakini majibu hayo yatoke haraka kwa sababu ya kuchukua tahadhari za maeneo mengine. Na ninajua eneo hili la mjini ni eneo la miaka mingi la kihistoria la Dodoma, tangu tunakuja miaka na miaka. Kwa hiyo tujazoea hata sisi majumbani na maeneo mengine. Lakini sasa kwa haya yanayotokea niendelee kutoa shime. Haya majengo sasa hapa ni zimamoto au ni TANESCO anayekuja kusaidia kushauri wananchi, kuwaelekeza kwa nyaya hizi ni za zamani, hemu ubadilishe ili angalau tusipate tena madhara yanayotokana na umeme au nyaya ambazo zimepita muda wake. Lakini jambo jingine hapa ambalo kidogo lionekana linataka kuongezewa nguvu ni swala la maji. Uwepo wa maji karibu yanayosaidia kuzima moto. Unakuja na gari lina lita 5,000, lina lita 10,000. Yakiisha unapata wapi mengine ili angalau pale ulipofikia pasichukue muda mrefu. Jambo hili ni jambo ambalo kwa jiji kama Dodoma, halmashauri ya jiji ambayo tunaamini ina mapato ya kuweza kutuwezesha kufanya hayo, hemu tuhakikishe zile fire hydrant ambazo hazifanyi kazi zote zifanye kazi, sababu tunategemea ziko hai. Kwa hiyo ikitokea matatizo kama haya haraka sana maji yanapatikana. Lakini tupite maeneo yaliyo yamebanana kama haya ni muhimu. Kama unahitajika kuongezwa basi ziongezwe ili maji nayo yasiwe ni tatizo. Mheshimiwa Rais, mmeona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema magari haya yameletwa mengi mwaka jana ya kwa ajili ya kusaidia wananchi. Sasa hilo gari lazima lipate maji eneo la karibu. Kwa hiyo halmashauri ya jiji watie mkazo jambo hilo, na mimi ningependa katibu tawala tuwasimamie Angalau kabla ya mwisho wa mwezi watuletee taarifa ya hali halisi na wapi kunatakiwa kuongezwa ili tuweze kuwapa maelekezo mengine wako kwenye kupanga bajeti tuweze kufanyia kazi. Po ya 10% ya Mheshimiwa Rais. Sijajua wenye maduka kwa umri wao, sijajua kwa sura zao, wachache nimewaona na naangalia na huyu umri miaka amepita ujana, huyu mdogo, huyu mkubwa, lakini wale ambao wana sifa ya kupata mikopo ya 10%, mikopo ambayo haina riba Mheshimiwa Rais ameitoa, vijana, wanawake, watu wenye ulemavu, kama wako wenye sifa ambao pia wamepata athari hii, wapewe kipaumbele katika mikopo ile ili wasaidie kurudisha hali zao za kununua bidhaa. Nilikuwa naangalia kama huyo wa pikipiki hapo, na matairi mengi yameungua. Hatujui yuko aliko na nini, mtaji umepotea. Tumeona vitu vingine pale vimeteketea. Kwa hiyo tuwafuatilie maafisa biashara, tupe kipaumbele kwa sababu hawa wamepata athari, wanahitaji kutiwa moyo tena ili waendelee na mwendo waliokuwa wameufikia. Najua mikopo ile ndio mikopo rahisi kuliko mikopo mingine yoyote kwa sababu haina riba. Waendelee na biashara zao, na wengine watahitaji ukarabati kidogo akachumba kake ili aweze kurudisha katika utaratibu na biashara ziendelee.